Nawe Kimanongo we. We Kimani Kimanongo we, nĩ tũragia kana wĩ Mũgĩkũyũ we? Tondũ ndiũĩ nĩkĩ Agĩkũyũ magwĩkĩte. Wĩra waku nĩ wakora Mũgĩkũyũ ambatĩra kidogo ũkaringa. O ambatĩra kidogo ũkaringa. We Kimani Kimanongo, twakũheire kura kũrĩa Gĩkũyũ. Ũkindĩria Gĩkũyũ na gĩtĩ kĩu tũkũhete kĩa majority leader ti kĩa mũrĩma, nĩ kĩa mbunge. Ũkindĩria wĩra waku wa mbunge. Wĩra wa kũbanga itĩ cia president ti wa Kimani Kimanongo. Nĩ atũtigithĩrie, nĩ atũtigithĩrie. Mũthuri ũyũ mũmũtware kahora, atwarwo kahora. Ihenya rĩa arũme nĩ kwengea. Ithuĩ tiga gũtũtwara thibindi. Waigua nĩ ũgũthiĩ ithuĩ tũ atĩ waigua nĩ ũgũthiĩ we wĩna ma haiya tiga kũndwara thibindi ndwara atĩ reke twĩthũe harĩa tũrekinye. Tareke tũmacokerere. Mwaigua nĩ ũgũthiĩ atĩ waigua nĩ ũgũthiĩ Kĩmani wĩna marũa tiga gũndwara thibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩ Sudu. Wewe Sudi, tunajua ile kazi mnafanyia huyu mzee wetu huyu. Wakati mulienda kule Nyeri last Sunday, mulikuwa mumepanga muende safari moja, rais na deputy wake. Wale ambao wanazunguka rais wanafanya ukarabati ili deputy president asijue pahali rais anaenda. Wanaenda wanaweka kiti haina mwenyewe ndio waaibishe mtoto wetu. Wewe Sudi, wewe saa hii unaingia kwa mitambo unaandika hapo at 2 weeks. Nimekuona huko kwa mitambo huko huko huko. Umeandika 2 weeks. Wewe kwanza hukusoma wewe. Wewe ujue tunakujua vizuri. Wewe Sudi, kazi yako ni kuzunguka rais. Kazi yako ni kutafuta pahali utapata nafasi ya kukula kakitu. Wacha nikuambie, umejaribu kufanya broker, kazi ya ubroka na huyu deputy wetu. Kimeumana. Sasa unataka kumtoa ndio uweke mtu ambaye utakuwa unapanga tabebe cia mesa kwema ya Ngai. Hatutakukubali Sudi. Hiyo madharau mumeanza. Sisi ndio dawa yako Sudi. Hatutakubali muende hiyo njia. Andũ a Gĩthũrai, mwathurire Sudi kana Rigathĩ? Mwathurire Icũng'wa kana Rigathĩ? Mwathurire Sudi e deputy president kana Rigathĩ? Mwathurire Kimani Kimanongo e deputy kana Rigathĩ? We.
Hamjambo wananchi wa Thika, asante sana. Naibu wa Rais, nafikiri hapa mlisimama wakati mmoja mkiomba kura na rais wa jamhuri, na ni mzuri tukumbushane na tuulizane maswali. Mlima imekosea wapi? Ama nyinyi ndio mmetuma Kimani Ichung'wah? Nyinyi ndio mmetuma Kimani Ichung'wah na wao wabunge 40? Tunataka kumwambia rais wa jamhuri, Mlima haijachoka na Gachagua na hawajatumana kuwa na substitute ya Gachagua na mwingine kutoka Mlima. Na kama kuna dalili ya substitute, kipindi tungojee miaka 5 ishe, kisha tukupatie ruhusa kumteua mwingine kama Mlima itakuwa imekuzindia uhusiano wako na Gachagua. Kwa muda huu mimi nawaambia wabunge ambao mmechaguliwa kutoka hii Mlima kwamba ni aibu kubwa ati nyinyi mnaoneshana katika ulimwengu mzima wa Kenya ati nyinyi roho zenu na tumbo zenu mnaweza uza ndugu zenu na mtupe chini ya basi. Hiyo ni jambo ya kukera. Ukiona jamii zile zingine kwao kukiwa na shida zinaungana inashikilia mtu wao. Hawa wanaenda wananunua pesa 8, wanakuwa wa kwanza kwenda kusema Ati kwamba tunateua mwingine mlimani. Ni wapi tulisikia Kingpin akiteuliwa na wabunge? Nyinyi ndiyo haki ya kuteua, mkipiga kura zenu, wingi wa kura unaamua ni nani. Na tunataka kuambia hawa viongozi wa mlima wakiongozwa na Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah, utumike vibaya wewe, utumike kama Kanyinge na Mwenje wakitumika kupiga Dr. Karanja wakati wa Moi. Na ni kwamba mlima uko tayari, na ni kwamba tutawaangalia sawa sawa, na nawaambia mkumbuke, hamtaenda kuomba viti kwingine, mtarudi hapa hapa Rift, hapa hapa mlimani. Na kama mmekosea Gachagua heshima, muheshimu wananchi wa mlima wale walisimama na nyinyi na wakamwacha ndugu yetu Uhuru kando, wakasema tulipe deni ya William kwanza. Na mimi nawatolea kofia watu wa mlima, ati kwamba asubuhi mlisema ati kwamba hata kama ndugu yetu Uhuru Muigai Kenyatta anatuambia tuende kwa kitendawili, tukasema tuko na ndeni ya kijana anaitwa William Ruto, na tukakubaliana wote tukiongozwa na Gachagua kupeleka mlima wote Sugoi, au namna gani? Na tunasema kama safari imekuwa ni chungu barabarani, turuhusiwe kipindi ya miaka 5 ishe, mabadiliko mengine mleta huko mbele. Lakini hapa katikati tunasema jambo lolote mnaweza kuleta jama ya kujaribu kuweka Gachagua chini ya mbasi, mjue si Gachagua mnatupa chini ya mbasi, ni mlima mnatupa chini ya mbasi. Na kama mumefikiria kwamba kwa sababu mmekuwa na marafiki wapya wale ambao hawakusimama na nyinyi wakati mlihitaji support, hawa walikuwa safari ama walikuwa Kenya? Na kama hawakuwashika mkono wakati huo, mbona leo ndio wamekuwa ndio darlings na wale walisimama na nyinyi mnataka kuwasurubisha? Tunasema mkumbuke kwamba kuna siku ya kiyama. Kwa hivyo yule ambaye anatendea Gachagua kumweka yeye kulala na machozi na familia yake, ajue ni mlima anaweka kwa shimo. Na mjue kwamba mlima haujahama, mlima bado uko hapa hapa na utabaki hapa hapa, na uamuzi wa mwisho ni wa mlima. Na mimi nataka kuambia ndugu zangu, ule ndugu wetu wa pande ile ya mlima, pande ile ya East, mtu ana ndoto ya kupasua mlima, wakiongozwa na viongozi wa bunge, tuambie namna hii, wazazi wetu hawakuwa wajinga kuacha mlima umeshikana. Wazee wetu hawakuwa wajinga kuacha mlima umeshikana. Leo hii tunawaambia, mkiingia kwa mtego ya wageni, mpasue milima, mpasue mlima kwa sababu mfurahishe wageni, mtajuta wenyewe baadaye. Kwa hivyo tunataka kusema, madugu zangu wa Meru, madugu zangu wa Tharaka Nithi, hebu haina shida, hebu tayari imedisassociate themselves. Lakini watu wetu, ndugu zangu wa Meru na ndugu zangu wa Tharaka Nithi, msifungue macho muone hapo tu, tunaomba muone mbali na mujiulize, baada ya hata ya kipindi kingine, hao wageni wanawaambia mpasue mlima, mtabaki nao ama mtahama nao? Tafadhali tushikilie mlima na tushikilie kiongozi wa mlima, tusonge mbele. Thank you.
Nawe Kĩmanongo we. We Kĩmani Kĩmanongo we, nĩ tũragia kana wĩ Mũgĩkũyũ we? Tondũ ndiũĩ nĩkĩ Agĩkũyũ magwĩkĩte. Wĩra waku nĩ wakora Mũgĩkũyũ ambatĩra kidogo ũkaringa. O ambatĩra kidogo ũkaringa. We Kĩmani Kĩmanongo twakũheire kura kũrĩa Gĩkũyũ. Ũkindĩrie Gĩkũyũ na gĩtĩ kĩu tũkũhete kĩa majority leader ti kĩa mũrĩma, nĩ kĩa mbunge. Ũkindĩrie wĩra waku wa mbunge. Wĩra wa kũbanga itĩ cia president ti wa Kĩmani Kĩmanongo. Nĩ atũtigithĩrie. Nĩ atũtigithĩrie. Mũthuri ũyũ mũmũtware kahora. Atwarwo kahora. Ihenya rĩa arũme nĩ kwengea. Ithuĩ tiga gũtũtwara thibindi. Waigua nĩ ũgũthiĩ ithuĩ tũ. Atĩ waigua nĩ ũgũthiĩ we wĩna ma. Aya tiga kũndwara thibindi ndwara. Atĩ reke twĩthũe harĩa tũrekinye. Ta reke tũmacokerere. Mwaigua nĩ ũgũthiĩ.
Atĩ waigua nĩ ũgũthiĩ Kĩmani wĩna marũa, tiga gũtwara DVD, ndwara cece, reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩ. Sudu. Wewe Sudi, tunajua ile kazi mnafanyia huyu mzee wetu huyu. Wakati mulienda kule Nyeri last Sunday, mulikuwa mumepanga muende safari moja, rais na deputy wake. Wale ambao wanazunguka rais wanafanya ukarabati ili deputy president asijue pahali rais anaenda. Wanaenda wanaweka kiti haina mwenyewe ndio waaibishe mtoto wetu. Wewe Sudi, wewe saa hii unaingia kwa mitambo unaandika hapo at 2 weeks. Nimekuona huko kwa mitambo huko huko huko. Umeandika 2 weeks. Wewe kwanza hukusoma wewe. Wewe ujue tunakujua vizuri. Wewe Sudi, kazi yako ni kuzunguka rais. Kazi yako ni kutafuta pahali utapata nafasi ya kukula kakitu. Wacha nikuambie, umejaribu kufanya broker, kazi ya ubroka na huyu deputy wetu. Kimeumana. Sasa unataka kumtoa ndio uweke mtu ambaye utakuwa unapanga ta mbembe cia meza kwema ya Ngai. Hatutakukubali Sudi. Hiyo madharau mumeanza. Sisi ndio dawa yako Sudi. Hatutakubali muende hiyo njia. Andũ a Githurai, mwathurire Sudi kana Rigathi? Mwathurire Icũng'wa kana Rigathi? Mwathurire Sudi e deputy president kana Rigathi? Mwathurire Kimani Kimanongo e deputy kana Rigathi? We.